Hello. Kama kawa. Ndio. Ah. Anatoa? Dalali anakula 50. Mtu wenyewe anampa shilingi ngapi? 200,000. Oh, di. Ah, hilo mimi nalijua, hilo nalijua, hilo nalijua. Yuko maeneo gani jamaa mwenyewe? Yuko Bagamoyo? Magomeni. Oh. Magomeni, Magomeni. Kwake hotelini? Hotelini. Si leo leo tu au? Ah. Oh. Kwa akifika mimi nachukua 50 yangu, yule anapewa 200,000 yake. Kiondoka asubuhi atajijua mwenyewe, si ndio? Ah. Sawa, sawa. Haina shida, nakurudia sasa. Haina noma, nakurudia. Jamani. Vitu vingine hivi. Sasa hapa ni mcheki nani, mcheki nani, mcheki nani, mcheki nani, mcheki nani. Njoo, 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 kaa chini. Kaa chini tuzungumze hapa.
Mungu wangu.
Tuzungumze.
Nimechoka.
Pole, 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 pole sana na majukumu, pole. Unajua mwanamke ni mtunza familia, mtunza nyumba. Nyumba ambako ukiona inapendeza, inavutia, watu wanapenda kuwatembelea. Jua una mwanamke bora na mzuri kwa ajili ya kutunza vitu. Na mwanaume ndio kiungo mchezeshaji.
Asante.
Yaani ukiona nyumba inapendeza ujue kuna mwanaume mwenye sana sana.
Akili.
Na mwanaume huwa anaangalia fursa iko wapi, familia yake ineemeke. Sio, unanielewa?
Mwanaume mpambanaji.
Mwanaume yoyote, yes, mwanaume yoyote lazima ahakikishe kila kitu cha familia kinaenda.
Sawa.
Kuna mchongo. Huu mchongo kama akili za mtu finyu anaweza sielewe, ila kama akili zako ziko standard ya kupambania maisha, una focus maisha, akili yako inakutuma kuna kitu kabisa unahitaji, una malengo mazuri na familia yako, utanielewa. Utanielewa.
Mimi kwenye maisha yetu mimi nitakuelewa. Sasa yaani nitaacha kuelewa vipi ambavyo vitu najua hichi ni cha familia.
Hivi mfano linakuja swala la masaa 6 au 7, 250,000.
Masaa 6 au 7.
250,000.
250,000, yani sijaelewa bado.
Yaani kikazi cha kufanya masaa 6 7, 250,000.
Kuna watu hiyo 250,000 wanafanyia mwezi mzima. Hasa masaa 6, masaa 7.
Alafu sio kusema labda ni kazi ngumu, kwa sababu unakula, unakunywa, unaamua wewe, unaoga, unafanyaje, unapumzika, kuna feni, kuna AC, kuna TV.
We.
Ni wewe tu unaamua unaifanya kwa miundo mbinu gani. Kwa hiyo akili yako ndio inakufanya uchukue hela haraka kizembe kabisa.
Yaani siwezi, yaani hicho kitu ni cha muhimu. Yaani ni mtu akikataa ana akili. Sababu ni kitu ambacho masaa 6 kweli mme wangu.
Mimi na wewe ndio maana tunaendana.
Akili ziko sawa.
Tunafanana kabisa, nakwambia mimi na wewe. Sisi kama mapacha.
Wakati kuna watu wanafanyia hiyo 200,000, 250,000. Wanafanyia tu kazi mtu 150,000 mwezi anaisotea.
Hapo inaongezeka laki. Na mimi nikasema hivi, kwa sababu mimi mume, hii mvua isije katuharibia, mimi nachukua laki, wewe mke wangu unachukua 150,000.
Ina
Yote, yote, yote. Wewe si unafanya kazi bwana, mimi ndo nimelizia.
Wewe yani mume wangu mimi hapo napokupendea.
Ala.
Yaani masaa hela hela hizo una tamaa.
Mimi naangalia fursa.
Angekuwa mwingine hapa angepata 50,000.
Hapana, kwa sababu wewe kazi unaifanya wewe na wewe una vitu vyako vya kufanya.
Sio, unanielewa? Lazima 150,000 yote nikuachie wewe.
Yaani katika hii dunia nashukuru sana Mungu akunipa mume mwelewa, mwenye akili kama wewe.
Na mwenye akili safi. Safi sana. Safi. Sasa hapa baadaye, yaani hapo unatakiwa ujiandae.
Ehe.
Baada ya nusu saa boda boda anakufuata.
Boda boda anipeleka wapi sasa?
Ehe, ndio anakupeleka kwenye hiyo kazi sasa.
Kazi gani kwanza? Maana tunasema hivi.
Kazi mimi nitakupeleka ukauliwe? Mimi nitakuchukua nikupeleka ukauliwe?
Sawa, ndio inabidi unijue kwamba natoka hapa nyumbani kufanya kazi.
Kazi ya kawaida, yaani mpaka mimi nakwambia unaenda kufanya kazi na maana simple, simple.
Ndio nielekeze mazingira yapi ili na mimi nijue najiandaa vipi.
Iko hivi, mimi nakupa sasa tactic. Si unajua mbinu.
Za kivita.
Boda boda ikija hapa, unatoka hapa na kupeleka Magomeni. Bondeni Hoteli pale.
Magomeni.
Bondeni Hoteli pale, mapipa kwa hapa.
Ehe.
Pale Bondeni Hoteli. Ukishafika Bondeni Hoteli, nisikilize basi, usiende haraka haraka.
Kuna housekeeping pale au?
Ukishafika pale Bondeni Hoteli, wewe unapita moja kwa moja nini, usiende reception. Unaenda huku restaurant. Unaenda kula.
Na kupika pika nini?
Usipike, unaenda kula.
Kula.
Na vitu ambavyo unatakiwa uagize ukifika pale, kuku nusu ama mzima.
Ah!
Unaweka chips kavu kidogo.
Pilipili kwa mbali.
Ehe, alafu waambie sasa hivi unataka ndizi hizi na roast ya samaki.
Mbili. We, mume wangu ndo maana nakupendea hapo. Kumbe unajua kwamba napenda vitu vizuri eh?
Unaelewa? Si unanielewa? Alafu kutoka hapo kwa kuzuga unaagiza maji lita 1.5. Unaipiga yote wap.
Sasa nitakuwa nimeshiba sana. Hiyo kazi ndio ufanye.
Nisikilize, nisikilize. Ukishamaliza hapo unachukua valu ndogo ile yote yote.
Piga.
Alafu hapo ndo kuna mtu atakufuata sasa, anakupeleka room.
Kuna kubadilisha mashuka nini?
Sio kubadilisha mashuka. Kule ndo kuna kibabu kinakuwa kinakusubiri. Unakasirika nini sasa? Mimi nimemaliza kuongea. Unakasirika nini wakati mimi sijamaliza kuongea? Kule ndo nakutana hicho kibabu sasa. Hicho kibabu kipo ndo kimetoa hiyo 250,000. Mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo. Lakini mimi nitakuwa chini.
Hicho kibabu 250,000 umo chumbani tunakufanya nini?
Sikilize. Mimi si mumeo.
Eh.
Yaani pale nakuwa kama namkodisha. Namkodishia game. Game langu natakiwa nipige mimi night. Namkodishia yeye. Ila yeye anatulipa. Ngoja. Mimi na wewe si usiku tunafanya? Eti.
Hata kama ndio unifanyie hivyo mimi kwa kibabu.
Nisikilize sasa. Wewe kumbe unataka vijana.
Sitaki na kijana.
Nisikilize. Mimi na usiku tunafanya bure.
Ndio.
Sasa unamkodishia anatupa 250,000. Uone hapo? Uone faida hapo?
Mimi bwana nalizika na wewe tu.
Nisikilize, kwani mimi sijasema tunaachana? Wewe mbona utumia fursa?
Hivi kweli unanipenda kweli wewe? Jikama babu lina maukimwi, lina maradhi unanipeleka.
Sasa hakuna. Alafu umesikia, katika maisha usipende kuwaza vitu ambavyo vitakuumiza kichwa, usipende kuwaza vitu vya kijinga namna hiyo. Mbona mimi sijafikiria vitu vya kishenzi kama hivyo? Kwamba tunaachana hapa.
Kwa hiyo wewe unipendi kiasi kwamba unaenda unanikodisha mimi kwa mtu kisa 250,000.
Ehe. Biashara hiyo, tekniki ya biashara, tumia akili baby.
Yaani ni biashara gani hiyo mpenzi wangu? Nini najua biashara labda ni biashara labda nikafanye kazi hapo, nifanye usafi, labda nifue mishuka hapo lakini kwenda kutoa mwili wangu. Alafu anayenipeleka mume wangu.
Unaona?
Kweli?
Unaanza kushirikisha vitu vikubwa, unaanza kushirikisha mwili, unaanza kushirikisha fanya.
Ehe.
Ndio maana nikakwambia basi sikiliza, chukua valu kubwa. Wap.
Ili toe aibu.
Wewe unakata ile nini ile feeling kusema mke wa mtu, unakata ile. Mimi nakuchukua mwenyewe asubuhi.
Alafu pale naweka kwamba muuzwaji. Nikitoa ile mke wa mtu naweka muuzwaji. Au sikuelewi wewe.
Yaani wewe rafiki yangu, mimi nikajua naongea na mtu ambaye ana focus na biashara, mtu ana akili sawa sawa, kumbe naongea na mtu ambaye anawaza mawazo yake ni ya kimaskini, na ndio maana mimi siendelei.
Focus eh? Mume wangu mwenyewe nalala naye ndani, tunaishi pamoja, kila kitu tunashirikiana. Leo hii imefikia stage wewe ya kuniuza mimi. Ina maana umekosa wanawake wote huko nje huko, watafute uwapeleke mpaka mimi mkeo. Kwa kipi hasa?
Yaani mimi hapo ndo mimi ndo nimekuja kugundua, yaani nimekuja kugundua mimi nimeoa mwanamke ambaye anatakiwa mimi nifilisike.
Kwa 250,000. Ili mwisho wa siku ujione mimi malaya, si ndio? Uniuze mwenyewe afu uje unigeuke mwenyewe baadaye, si ndio? Wewe wewe wewe, chunga tena uchunge na kuheshimu na ninakupenda, ni mume wangu.
Yaani mimi
Siwezi kuongea maneno ya ajabu kabisa, ila kwa hili siko sawa na wewe, umenielewa? Na ukiendelea ukwako unaondoka. Yaani sio kitu cha ajabu kabisa, mimi naondoka. Umesikia? Eti ondoka pale, nenda, kuna kibabu utakikuta 200,000, kunywa valuu, sijui utoe mke wa mtu, sijui utoe nini. Hivi unajielewa kabisa unachokiongea wewe?
yaani hapo ndo unapobishana na Uwezo mdogo na uwezo mkubwa. Yaani wewe unatumia uwezo mdogo kufikiri. Mimi niko
Eti unabishana uwezo mkubwa na uwezo mdogo na ngongo. Unaongea kabisa afu mwanaume mzima mbele za watu unajisifu mimi na mke na mke, mke unaenda kumuuza, mke unamtoa kafara tena wewe.
osha vyombo vyako.
Sio nioshe vyombo vyako, nakwambia sikiliza. Wewe unaenda wapi? Mimi hapa ndio ninayeondoka. Nitakuacha hapa kwenye nyumba yako.
Wewe sio unanizunguka wewe. Wewe unaondoka kweli unanizunguka unaenda kwenye dili kupiga peke yako. Hapo lazima twende wote. Mzee wa misimamo Dani.
Kaka.
Vipi tena?
Dase. Vipi kaka?
Kama kawa.
Fresh.
Naona umenitoa yai, vipi hujapaelewa?
Dase. Hamna, nimepapenda mazingira mazuri sana kaka. Yaani mazingira mazuri nimependa.
Ndio.
Nilivyotaka ndivyo ulivyofanya. Nashukuru sana ndugu yangu. Pazuri sana kwa mazingira yamekaa poa nini. Sema nina shida nyingine sasa.
Nini tena?
Nikasema hapa lazima nimtafute mwenyeji wangu na mwenyeji wangu ndo wewe.
Ndio.
Wewe ndo dalali wangu, umenitafutia mazingira mazuri sana. Sasa bana, nilikuwa na shida na window. Naona nikasema hapa mimi mgeni, mwenyeji wangu ni wewe na ndo dalali wangu.
Ndio.
Sasa cha msingi ukinipatia window 10.
Window.
Yeah, window 10. Window 10 itakuwa vizuri sana kwa sababu 7 usiniletee. Niletee window 10.
Window.
Changamka, hii inatumia kama dakika ngapi ili nipate hiyo? Maana nina shida nayo sasa hivi hapa.
Actually haiwezi kachukua muda mrefu.
Sinapatikana huku? Sinapata? Sasa kama napata nichangamshie kidogo mwanangu. Mimi najua wewe mzee wa spidi. Kama ulivyonitafutia eneo hili, chap chap yani.
Ndio. Tuna
Nikasema huyu jamaa nikimpa hii kazi. Chap.
tufanye dakika 15.
Dakika 15. Basi haina shida, mimi nakusubiri hapa.
Nisikilizia papa.
Sawa, wewe ukipata tu njoo, mimi nakusikilizia hapa.
Aya.
Shukrani sana kaka. Dase, mimi nakupenda bwana, wewe mchangamfu.
Aya. Hilo tu.
Hilo tu kaka, yaani hilo tu nisaidie hilo tu ndugu yangu.
Aya.
Sawa.
Aya basi chapu.
Basi haina shida, mimi nakusubiri hapa.
Aya. Window, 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 window. Aya. Da sheli. Mambo.
Safi, mbona mbio?
Nipo kwenye harakati. Naona ndo naingia zako ndani.
Ndo naingiza zangu ndani hapa.
Kuandaa vitu tena maana kiza tena hiki kinaingia.
Una vituko wewe, yaani uachi vituko. Niambie.
Sasa Sheli, hapa nilivyokuona tu kwanza nikasema wala.
Eh. Aha.
Unajua hapa nilikuwa nakuja kugonga kabisa. Ai, nilikuwa nakuja kugonga kwako. Unajua mimi sio kama sijasoma.
Eh.
Mimi nimesoma, niko vizuri. Lakini kuna vitu naviona kabisa havijafanyaje? Havijakaa sawa.
Ah.
Lazima tukae tuangalie na watu wenye elimu zao tuzungumze nao.
Ah, niambie haya hizo mbio zote za nini?
Unajua changamoto hizi kazi zetu hizi. Yaani mtu kuna ukiongea Kiingereza kidogo tu unakuwa unachanganya.
Yaani nanga bwana.
Na mimi nikasema wewe kidogo elimu ipo, wewe umesoma.
Aha.
Eti window nini?
Ah, nanga bwana. Sasa window mbona kitu kidogo tu dirisha. Yaani window ni dirisha.
Unaona sasa nilikuwa najua hilo.
Nanga bwana.
Mimi wakati mmoja anaongea pale sema window kitu, nikasema mimi najua, ila nikasema huyu jinsi alivyokuwa anaiongelea serious, unajua kachanganyikiwa.
Ah. Mm.
Alivyokuwa anaongea serious ndio kana najiuliza nini? Mimi bwana. Unajua mimi hata kufeli kwangu ni majibu yangu nilikuwa sina uhakika nayo.
Eh.
Sio kwamba sijui, najua ila kuamini.
Eti.
Mimi bwana na ila mwisho teni.
Teni si 10. Yaani 10 ndo 10, yani kwa Kiswahili 10, kwa Kiingereza.
Kwa hiyo inakuwa window dirisha teni 10.
Mm.
Oh my God.
Nyie watu. Sheri. Ngoja nishuke hapo kwa mpalangi. Wewe una ganji yako hapa. Fanya kumbe mtu unashuka hivi window hiyo teni. Alafu unasema nini, unasumbua tu jamani. Wewe chukua window teni. Oti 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 oti. Inakuwaje mzee wangu?
Vipi ndugu yangu? Kama kawaida.
Kama kaa.
Mambo yanasemaje?
Safi safi safi.
Moto.
Bwana kitu chochote kiko sawa.
Nakuona.
Ai! Yaani singekuona si ingekuwaje, yani hapa kichwa chote sielewi sielewi. Jamani.
Vipi ndugu yangu?
Safi, uko site unalipea ama ndo unashusha hii?
Hapo bwana kajitokeza mdosi. Katokea mdosi sijui kaingia kihupi na makampuni gani sijui ninavyokuambia. Anataka tuvunje hapa. Tuvunje tujenge nyumba mpya. Kwa hiyo ndo naangalia hapa naanzia wapi.
Oh.
Kwa hiyo hapa akasema nifanye zoezi la kutafuta vijana tushushe tupandishe nyumba nyingine.
Oh.
Atakuwa pashuke hapa.
Na mabati, kifusi, tofali hizi, mavitu vitu vingine hivi vyote hivi vitakishushwa hivi ila kwa mali ya bosi.
Ana maana ana kazi navyo kwa sababu kampuni yenyewe ile inaanzia kusimamia kuanzia msingi chini mpaka juu.
Kwisha.
Kwa hiyo vyote havina kazi.
Ah! Hey, asante Mungu tumesikia kilio chetu.
Vipi kuna dili nini?
Dili hilo. Hapo sasa niachie mimi.
Acha. Mzee.
Kuhusu matofali mimi najua tutauza wapi, mbao najua tutauza wapi, bati najua vyote mimi.
Jepesi hilo.
Niachie mimi.
Hilo jepesi.
Sasa sikiza. Hapa yenyewe kuna bosi kajitokeza.
Nipe mchongo.
Kuna bosi kajitokeza hapa anataka nini? Window.
Wewe ndo si madirisha hayo.
Anataka hivyo hivyo nini teni.
Futi 10.
Hiyo futi 10 hiyo.
Yapo. Yapo. Yapo upande huu kidogo yameliwaliwa na mchwa, lakini upande kule yapo madirisha bado mazima kabisa yani.
Huko.
Huko yako sawa kabisa.
Oti, wewe usipige mahesabu ya kitu kisichokuhusu. Usijiumize kichwa. Yeye anataka window tena. Hapa kinachotakiwa wewe yashushe hayo, mimi naenda kuchukua kilikuu na hela, tunakuja kumaliza shughuli.
Hilo lishakusikia sasa. Sema unakuwa na maneno mengi kwenye hela. Hela ipo.
Sikiza, fanya wewe utaratibu, chomoa. Mimi hapa niende nikaongee naye usafiri.
Basi na shida hapa mimi niko natafuta pumzi hapa. Naanzia wapi? Wewe nipige vijana tuje kushusha. Nyumba nzima inashuka.
Shusha, mimi hapa naenda kuongea yani wote kama Mungu tukasani nipite huko.
Sasa sikia, hiyo ndio la hela. Sasa mimi nina njaa.
Si unaenda kumwambia hapo au kuna mtu akeli unamjua alete.
Nakusubiri hapa.
Mimi ndo naenda kuchukua hela nini hapa chapu. Haya. Nikukute.
Ah, vipi kaka?
Tumefanikiwa. Tumefanikiwa.
Au umepata? Ah, safi sana, safi sana.
Tumefanikiwa.
Iko wapi sasa?
Ai, see, unajua nimepambana.
Mimi nimejivunia sana wewe. Kwanza ni ulivyonitafutia hii nyumba chapu na hii kazi ulionifanyia chapu hivi. Mwanangu wewe unatisha. Kwa hiyo sasa
Mama anasemaga ogopa sana kufeli. Kufeli kubaya.
ni kweli.
Kubaya sana, naogopa sana.
Iko wapi sasa?
Hapa sasa tulichofeli sisi cha kubebea.
Ah, nimesahau kuku, ngoja.
Sikia. Sishauri hivyo. Sishauri hivyo. Ninachoshauri mimi ni bora tupate keli ama toyo. Yaani mimi nilivyoenda hivi kama ningekuwa nimeenda na 5,000, ina maana mimi ningekuja nao mpaka hapa. Lakini tukisema twende na hii, tutaharibu. Tutaenda tutavunja vioo bure, tutalichubua hilo. Maana yale makubwa si yana nondo yale. Yale makubwa yale. Cha msingi hapo sisi toyo ama nini kilikuu.
Sijakuelewa.
Yaani hapo kama una 10,000, kama una 10,000 leti. Tukachukue toyo ama keli zile kilikuu.
Yaani hiyo kubebea umu au iwezekani mpaka kwenye toyo ni nini hiyo?
Window, wewe nimepata kubwa. Kubwa kubwa kweli kweli. Lina manondo 8.
Ulinielewa nilichokisema? Wewe umepata nini?
Window.
Yaani window unabeba kwenye keli.
Lile nikisema nibebe hivi hivi nachubuka. Kwa sababu ile lazima tuwe watatu wanne, kubwa hili.
Basi mimi nafikiri haukunielewa.
Teni.
Nimekupigia simu nilikuwa nakwambia kompyuta yangu imezingua.
Chai.
Sasa inahitaji window niweze kuipiga window. Ndio maana nikasema pamoja nimpigie ndugu yangu yule aje aniambie yeye anafahamu mambo ya internet cafe huku, labda pengine anajua wapi sehemu nitapata window 10 niweze kufanya setting za kompyuta.
Ile nimepata teni, kaniambia kabisa teni, nimekutana fundi kabisa kaniambia teni. Ndio maana nakwambia pale tulichofeli, kama ungekuwa umenipa 5,000, ina maana mimi yule ningekuja naye mpaka hapa funge mmalizie 5,000 yake.
Ah, sasa kama yeye ndio maana kwamba hamna cha kubebea, mwambie yeye aje na kompyuta yake.
Kompyuta.
Kwani ulielewa vipi?
Oh, sio nataka window teni.
Kompyuta ili iweze kufanya kazi inahitaji iwe na window ili iweze kufanya kazi zake kwa speed ile ile ambayo imetengenezewa, sawa? Sasa mimi kompyuta yangu imecorrupt, imezingua, haifanyi kazi vizuri sasa hivi, ipo slow sana. Nataka niipige window, ndio maana nikakuagiza wewe.
Hivyo vinakuwa vitu vya kompyuta.
Ehe, vitu vya kompyuta. Sasa nashangaa tena unavyoniambia, au ulielewa window wa nini labda? Hebu niambie wewe ulielewaje? Wewe.
Kwa hiyo window inahusiana na kompyuta.
Ndio.
Ndio unabeba kwenye flash.
Unabeba kwenye flash au CD? Vipi? Napata hiyo?
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Eh?
No, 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 no.
Kwa hiyo umekosa. Yeah.